Amina.
Namshukuru Mungu kwa kweli kupitia yale maombezi ya Ijumaa, sema Jumapili mengine nilisahau. Nilikuwa na tatizo sehemu zangu za asili, yani kwa nafika hatua ninawashwa, yani ninawashwa, natamani tu kujikuna muda wote, unajikuna, yani unajikuna mpaka vidonda. Lakini namshukuru Mungu kwa kupitia hiyo maombezi ya Ijumaa, nilivyotoka hapa ile hali haijarudia tena.
Sasa unapojikuna huoni watu wanakuona.
Najikunia ndani.
Sasa kama uko sokoni au unajikausha hapa unafika nyumbani, ulikuwa unafanyaje? Tupate uzoefu kidogo. Ukiwa sasa unawasha huko mtunduni, ulikuwa unafanyaje? Sasa lazima tu kuna namna pengine unaijua, ili na wengine wapate kujifunza kitu. Ulikuwa unafanyaje?
Unaangalia kama watu hawakuoni, unapitisha tu mkono hivi.
Kwa kuangalia huko kama hata kama ibada inaendelea, unaangalia angalia kama wanazubaa zubaa. Ehe, mume wako ulimwambia?
Nilimwambia, akaniambia eti ni fungus nitumie dawa, lakini mimi sikutumia hiyo dawa. Nilichukua ile sabuni ambayo baba alitupatia nikaenda kunawia. Kwa hiyo namshukuru Mungu kupitia siku ya maombezi ile hali haijajirudia tena.
Siku unadunda tu mjini hapa.